Programu hii ya Kijani Pamoja inalenga kuifanya Tanzania kuwa ya kijani. Na ukizungumzia Tanzania kuwa ya kijani huwezi kuacha kuizungumzia Dar es Salaam. Na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Gabriel Makalla na yeye alianzisha kampeni yake ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam ambayo inaendana sambamba na upandaji wa miti na kutengeneza maeneo ya wananchi kupumzika, kwa maana ya kupendezesha mkoa wetu, jiji letu Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tumekuja kuunga mkono kwa sababu tunaamini kitu kimoja. Serikali haiwezi kufanikiwa na haya malengo kwa kufanya kazi peke yake ikiwa imejifungia ofisini ikaamua yeye yenyewe ifanye kazi peke yake. Tunahitaji ushirika wa taasisi mbalimbali, washirika wa donor partners, tuna ma CBO, NGOs na watu binafsi kuweza kushirikiana na serikali ili kuweza kufikia azma yetu kwa haraka zaidi na kwa kugusa kila pembe. Sehemu ambazo sisi hatuwezi kufikia, hao wenzetu wanaweza kutusaidia kuzifika. Lakini pia ujumbe huu ukibebwa na kila mmoja wetu, na kila mmoja wetu kwa nafasi yake akabeba huu ujumbe na akaanzisha la kwake ambalo linaendana katika kubeba huu ujumbe, basi ndio mafanikio na tunaona kwamba tunaweza kuwa na impact zaidi.
Katika maeneo ambayo yameathirika zaidi au maeneo ambayo tunaanza nayo ni mji wa Dar es Salaam, kwa sababu tunakuja kugundua kama mji wa Dar es Salaam sasa hivi na watu au na wakazi milioni 6 ambao wanaelekea kuwa milioni 7 mpaka 8. Kwa hiyo Dar es Salaam mpaka sasa hivi iko katika riski ya mabadiliko ya tabia nchi na mambo yakiwemo ya athari za mazingira. Lakini pia Zanzibar pia ni mji wa utalii na unakuwa kwa kasi. Kwa hiyo siku ya leo tuna launch au tunazindua mradi wetu Zanzibar na Dar es Salaam hapa. Lakini katika kuunda hii yote ni kuunda juhudi za serikali za Dodoma ya Kijani, Kijani cha Tanzania, katika mambo yote na juhudi zote za Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo sisi tutakachofanya ni kutengeneza platform ya kukuza misitu kwa njia ya Miyawaki. Miyawaki ni njia ya Kijapani ambayo ni 10 by 10 meter, unapanda species mbalimbali ambao zinaenda kucompete na kukua. Lakini pia tunatoa storytelling au tunatoa communication approach, kwa sababu tunakuja kugundua kwamba miradi mingi haifiki mpaka mwisho kwa sababu jinsi ambavyo inakuwa communicated, kwa sababu kila siku ni kila kinachofanya miradi kuendelea mbele ni simulizi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa na tuna timu na tuna watu ambao wana background ya simulizi kutusaidia kufanya simulizi ya miradi ya kijani, lakini pia jinsi gani ambavyo watu wanakuwa affected na miti na miti inawapa nini baadaye. Gharama ya mradi siwezi kusema, lakini kwenye ili mtu aweze kusupport mti mmoja ni shilingi 10,000, lakini pia kusupport msitu mmoja ni dola 15,000, ambayo dola 15,000 ikiwemo jinsi ya sababu hiyo Miyawaki au Japanese technique ambayo tunaitumia ni scientific. Kwa lazima tufanye soil analysis, tufanye preparation, tufanye site speech matching na mambo ya kisayansi ikiwemo. Kwa hiyo hii njia ya Miyawaki ni ya ghali kidogo, ni zaidi ya dola 15,000, lakini kama mtu anataka kusponsor tu au kuhifadhi mti mmoja wa mti au kuhifadhi mti au kusponsor au kufadhili mti mmoja ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania.
Hitaji la upandaji miti ni jukumu letu sote, na kwa kuanzishwa kwa mradi huu hapa Dar es Salaam ambao unazinduliwa leo pamoja na Zanzibar ni hatua moja ya kupeleka ujumbe wa mahitaji makubwa yanayohusu mimea, hususan mimea ya kivuli, mimea ya matunda, mimea ya dawa. Asilimia 90 ya mimea ya matunda, miti ya matunda yote ni dawa. Hilo ni hitaji la kwanza, lakini la pili, juu ya uvamizi wa mimea mipya kutoka nje. Hii ni changamoto. Kila mabadiliko yanapojitokeza yanagusa nyanja tofauti tofauti za kimabadiliko. Hii ni changamoto, lakini kwa kuwa tafiti zinafanyika, zimefanyika na zitaendelea kufanyika, zitatupa majawabu sahihi ya mahitaji ya nyakati hizi tulizo nazo, hususan kutokuua uasili wa mimea ya msingi yenye manufaa mapana kwa Watanzania, hususan wakazi wa Dar es Salaam, Tanzania na Afrika kwa ujumla. Eneo lililoathirika kwa mimea ni kama tafiti zinavyoonyesha kwamba Dar es Salaam inachukua asilimia 10 ya Watanzania wote. Eneo hili ndilo eneo lililobeba nafasi kubwa sana kiviwanda.
Shughuli kubwa za kiviwanda zinafanyika Dar es Salaam kuliko eneo jingine lolote. Hali hiyo haimaanishi kwamba hapa ndipo athari zilipo. Athari ziko katika mikoa tofauti tofauti. Ukienda huko Kilimanjaro, ukienda kanda ya kati hapo Dodoma, ukienda miji kama Morogoro, kuna ukataji mkubwa sana wa miti kwa ajili ya mbao, kwa ajili ya kuni na kwa ajili ya shughuli nyingine za kufanya mwanadamu aweze kuendesha maisha yake. Hiyo imekuwa ni sehemu ya changamoto.
Tunavyojua makumbusho ni kituo cha utamaduni, lakini ni kituo cha elimu. Kwa maana hiyo ni sisi tunapokea wanafunzi wa rika zote kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu, na hao wote wanahitaji kujua hii dhana nzima ya mazingira na upandaji miti. Kwa mantiki hiyo, makumbusho kama kituo cha elimu, kituo cha utafiti, tunahusika moja kwa moja katika swala hili la mazingira pamoja na upandaji miti. Na kama kuhusika zaidi, sisi hapa kama unavyoona mazingira yetu yana miti na kila mti una jina lake, una matumizi yake na ulipandwa toka mwaka gani. Lakini vile vile tuna kitengo cha biolojia ambacho pamoja na viumbe vingine hai na miti pamoja na mazingira ni moja ya majukumu ambayo tunayafanya. Na hivi karibuni tunataka kuandaa maonyesho ya kudumu ambayo ni maonyesho ya bioanuwai au biolojia au biodiversity kwa Kiingereza, ambayo yatahusisha mazingira pamoja na viumbe hai. Kwa hiyo kwa ajili ya kutoa elimu kwa watoto wetu, kwa jamii zetu, ili waweze kuelewa. Unajua, sisi ni tunatunza mali asili, tunatunza utamaduni, historia na asili ya Mtanzania. Kwa hivi vyote vinakwenda kwa pamoja.
Sisi kama taasisi ya fedha ni sehemu ya faida ambayo tunapata kutoka kwa jamii, tunairudisha kwenye jamii hiyo hiyo ambayo imetuwezesha. Kwa kila benki na mpango wake wa namna gani ambayo itajikita kwenye mazingira. Kwa hiyo nadhani wito umeshatolewa na mengi yameshazungumzwa, lakini nadhani mabenki yenyewe kila benki kwa utaratibu wake wenyewe watatengeneza huo mpango, au kama tayari wanaofanya basi watauendeleza na kuboresha. Sisi kwa upande wa Benki ya Taifa ya Biashara tumejikita kwenye masuala ya mazingira, tutaanzia na Dodoma, tuangalie namna gani tunaigeuza jiji letu la Dodoma kuwa kijani. Kwa ifikapo mwezi wa 5 huo mpango tutauzindua rasmi pale mjini Dodoma. Sasa hivi tuko katika mchakato wa kwenye maandalizi ya mwisho. Kwa ni hilo tu ndugu zangu, na wakaribisheni Dodoma mwezi wa 5, tarehe bado sina, lakini muda ukifika mtatuona sisi pale Dodoma.